Naam. Tunaarifiwa kwamba tunakwenda kwa mwandishi wetu Collins Shitiabai akiwa huko West Pokot.
Asante sana Babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ni vile ulikuwa umeanza tu inatoa chakula cha msaada katika nyingi ya shule kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi na pia wanafunzi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanaendelea na masomo yao bila kutatizwa na swala la uhaba wa chakula, kwani inakisiwa kwamba zaidi ya watu karibu 200,000 hivi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na uhaba wa chakula, hivyo basi kuathiri masomo katika nyingi ya shule katika eneo hili la kaunti ya Pokot Magharibi. Itakumbuka kwamba ni asilimia 20 pekee ya kaunti ya Pokot Magharibi ambayo inaweza kuzalisha chakula kutokana na maeneo mengi katika kaunti ya Pokot Magharibi kukabiliwa na hali ya kiangazi na pia kukosa udongo wenye rutuba ili kutekeleza kilimo. Hivyo basi wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada, huku baadhi ya wakazi hao watoto wao wakishindwa kuelekea shuleni kwa ukosefu wa chakula. Babu, nitaweza kuongea na mmoja wa wakazi katika eneo hili atuelezee, je, angelipenda serikali iweze kutekeleza wajibu gani ili kuhakikisha kwamba watoto katika kaunti ya Pokot Magharibi wanapata elimu bila kusumbuliwa. Itakumbukwa kwamba hapo jana nilikuwa nimeweza kujulisha watu kwamba zaidi ya asilimia 67 ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawajapata elimu ama elimu haiko katika kaunti ya Pokot Magharibi kwa zaidi ya asilimia 67. Hivyo basi zaidi ya watu 343,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi hawajapata fursa kikamilifu ya kupata masomo. Hii ni kutokana kwamba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa chakula, pia wanakabiliwa na tatizo la umaskini na tatizo la ukosefu wa usalama. Mmoja wa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ningelipenda atueleze, je, ungelipenda serikali ifanyaje ili kuhakikisha wanafunzi wanapata masomo katika shule?
Ningependa serikali atusaidie atutolee chakula kwa wingi kwa kaunti yetu ya Pokot, kwa sababu njaa mingi nyingi sana na wamekosa hata shule zetu iko njaa sana. Ili watoto wetu akule asome mzuri, kwa sababu ya njaa tu ni shida ni mingi sana. Ni kutaka tu serikali yetu atuletee chakula kwa wingi ili tu watoto wetu akule asome mzuri.
Okay. Babu, ni vile umesikia tu tatizo lao tu, wanasema watoto wana hamu kubwa ya kuelekea shuleni, lakini tatizo ambalo linakabili wakazi wa hapa ni ukosefu wa chakula. Hivyo basi wanaitaka serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuhakikisha inapeleka chakula cha msaada katika maeneo athiriwa, katika shule athiriwa, na kuanzisha lishe katika mashule ili kuwezesha watu hawa ambao asilimia kubwa yao ni wafugaji wa kuhamahama waweze kupata elimu. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Babu.